Mwovu ambaye alishindwa kumsamehe mwenzake, alisamehewa lakini yeye akashindwa kumsamehe mwenzie. Ndivyo Mungu atakapotufanyia wale ambao tutakuwa tuna matendo kama hayo. Je, ndugu yangu anikosee hata mara ngapi? Hata nimsamehe hata mara saba? Yesu akamjibu, sikwambii hata mara saba tu, bali hata 7 mara 70.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Haleluya Malangoni TV. Karibu katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Leo uko na mimi mtumishi Tunaye Asukile. Leo nachoenda kuongelea, naenda kuongelea msamaha au kusameana. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 21 mpaka 23, tunaona Petro mwanafunzi wa Yesu alienda kumuuliza Yesu akimwambia, je, ndugu yangu anikosee hata mara ngapi? Hata nimsamehe hata mara saba? Yesu akamjibu, sikwambii hata mara saba tu, bali hata 7 mara 70. Ndipo Yesu akaendelea kutoa mfano wa yule mtumishi, yule mfalme aliyekuwa na watumishi wake. Huo mfano unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 35. Huo mfano unamwelezea mfalme ambaye alikuwa na watumishi wake aliyokuwa anataka afanye hesabu yake. Alipokuwa anafanya hizo hesabu akagundua kwamba kuna mtumishi ambaye alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Alipoona kwamba anadaiwa akasema huyo mtumishi aletwe, ndipo huyo mtumishi akaletwa. Alipoletwa akamwambia kwamba naomba ulipe hiyo hela, lakini huyo mtu alikuwa hana hiyo talanta 10,000. Ndipo mfalme akatoa amri kwamba yule mtu auzwe yeye, mke wake pamoja na watoto wake pamoja na vitu vyote alivyokuwa navyo. Ndipo yule mtumishi akamwangukia mfalme na kumwomba msamaha kwamba amsamehe, atamlipa, mvumilie. Mabara mfalme akamwonea huruma yule mtumishi, ndipo akamsamehe na kumwachia aende zake. Lakini alipokuwa anaenda zake akamwona mtumwa mwenzie ambaye alikuwa anamdai dinari 500. Akamkamata na kumkaba kwa akimwambia kwamba nilipe hela yangu. Lakini yule mtu alikuwa hana hiyo hela, akamwambia kwamba naomba univumilie ndugu yangu, nitakulipa. Lakini hakutaka hivyo, hakuweza kumvumilia, akamchukua yule mtu na kwenda kumsweka gerezani. Watumishi wenzake ambao walikuwa wanashuhudia kile kipindi ambacho yeye alikuwa anapitia pale alipokuwa anadaiwa na mfalme, wakasikitika sana na kwenda kupeleka taarifa kwa nani? Kwa mfalme, na kumwambia yule mtumwa ambaye umetoka kumsamehe hapa amekutana na mtu ambaye anamdai, lakini yeye hata hakuweza kumsamehe, ameamua kumpeleka gerezani. Ndipo yule mfalme akaamuru yule mtumwa mwovu aletwe tena. Ndipo akampeleka kwa watesaji mpaka atakapolipa ile pesa. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anajaribu tu kutueleza kwamba inatakiwa tuwe na ile roho ya msamaha. Ndipo Yesu akasema kwamba watu wote ambao watakuwa na ile tabia kama ya yule mtumwa mwovu ambaye alishindwa kumsamehe mwenzake, alisamehewa lakini yeye akashindwa kumsamehe mwenzie, akapelekwa kwa watesaji. Na ndivyo Mungu atakapotufanyia wale ambao tutakuwa tuna matendo kama hayo. Katika maisha tumekuwa tukikutana na vitu mbalimbali, tumekuwa tukikoseana kwa namna mbalimbali. Yawezekana umeweza kumkosea mwenzio kosa kubwa sana, lakini Mungu ndiye anajua na akakusamehe. Lakini wewe kwa sababu umekosewa unakuwa unashindwa kufanyaje? Kutoa msamaha kwa wenzio, unashindwa kuachilia. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa kuwa na roho ya msamaha ili tuweze kuenenda katika mienendo inayompendeza Mungu. Asanteni, karibuni tena katika kipindi kingine kinachofuata.